SIMBA WATAMKOSA JONATHAN SOWAH kwa sababu ya kadi nyekundu, kanuni zinapaswa kubadilishwa. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ametoa maoni baada ya bodi ya ligi kutoa kanuni nyingine mpya ambazo zitatumika kwenye mashindano ya ndani hapa Tanzania, ambapo anadai kwamba kuna haja ya kubadilisha kanuni za kadi nyekundu ili timu kama Simba iweze kunufaika na wachezaji wake. SIMBA WATAMKOSA JONATHAN SOWAH kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo alipata msimu uliopita, kitu ambacho naona sio sahihi sana, ila tunaweza kubadilisha hii kanuni kwa mchezaji ambaye amepata kadi nyekundu msimu uliopita iishie msimu ule ule tu, isiingie msimu ujao kama ilivyo sasa. Aliweza kuzungumza Alex Ngereza kutokana na adhabu ambayo inamkabili Jonathan Sowah ambaye yeye anakabiliwa na kadi nyekundu ambayo aliipata kwenye mchezo wa fainali wa FA baina ya Yanga, huku kadi ikielezwa kwamba itaweza kuingia mpaka msimu mwingine. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba basi kanuni hiyo iweze kubadilishwa kwamba kama mchezaji alipata kadi nyekundu kwenye msimu uliopita basi kadi hiyo iweze kuishia msimu huo huo na msimu unaofuata aweze kuanza maisha mengine mapya, hiyo kadi hiyo imeisha. Hivyo inawafanya wachezaji wengi kuweza kukosa nafasi nyingi na timu nyingi kushindwa kuwatumia vizuri wachezaji ambao wameweza kuwasajili, kama ilivyo kwa Simba sasa, ambapo wamemsajili Jonathan Sowah ambaye alipata kadi nyekundu akiwa na Singida Black Stars, lakini adhabu yake inaendelea mpaka kwenye klabu nyingine ambayo haikumsababishia wala haikumfanya aweze kupata hiyo kadi nyekundu. Hivyo kwa maoni yake anadai kwamba inatakiwa hizo kanuni ziweze kubadilishwa kwa kuwa mchezaji hawezi akatumikia kwa misimu miwili kadi moja nyekundu, kadi nyekundu moja hiyo kwa misimu miwili. Hivyo kadi hiyo nyekundu iweze kuishia kwa msimu huo huo ambao unaishia, na badala yake mchezaji awe free msimu mwingine unaoendelea. Hayo yote yameweza kutokea baada ya Sowah kukosa dabi kati ya Yanga.